Niwachekeshe, niwafurahishe, awafurahishe. Akiwa sehemu ambayo inatakiwa watu wanatakiwa waoneshwe huzni, watiwe huzni kama vile msibani. Wewe utazungumza kwa jazba na kwa kukemea, lakini huja ukawa upo sehemu ambayo inatakiwa uwafurahishe watu, kutokana na vitu ambavyo vipo pale vikataka sheria ikakutaka ukemee. Kuna sehemu moja sisi tulikwenda kuozesha, tumefika pale ile sehemu, kumbe kule tulikokwenda kuozesha wale watu, ile familia imetawaliwa sana na watu ambao wana, niseme labda ni watu ambao wamejawa na ujinga mwingi. Sasa pale walikuwa wameweka spika zile kubwa, wakawa wanapiga rusha roho, wenyewe wanaita rusha roho, piga mataarabu pale, wapiga mamiziki mbalimbali. Baada ya sisi kufika pale, wakazima, tukafanya jambo letu, ile tunamaliza tunatia Fatiha, wakawa wameachia ule muziki kwa sauti kubwa kiasi ambacho ilibidi sasa mimi nisimame nikakemea. Kwa hiyo tukio kama hili, pamoja tupo katika jambo la furaha, jambo la kuoana, jambo la kisunna, lakini ilibidi kukemea. Kwa hiyo tunarudi pale pale, inatakiwa uangalie mahala unapozungumza, unazungumza na watu wa aina gani. Ikiwa inahitajika hapo wafurahishe, utawafurahisha. Ikiwa daatika dharura imekupelekea dharura katika kukemea, basi utakemea. Wabillahi tawfiq wama alaina illa albalaghul mubin. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.